Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala habibina wa shafi'ina wa imamina wa qudwatina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilman wa alhiqna bi'ibadika as-salihin. Ikhwata al-iman, ahlan wa sahlan bikum, marhaban bikum katika vipindi vyetu ambavyo tunaendelea navyo vya Qasasul Quran. Katika kisa chetu cha leo ambacho kimesajiliwa na mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya kitabu chake cha Quran, tutakwenda kukisimulia mmoja katika visa vilivyotokea katika ardhi ya Yemen. Kisa hiki ni maarufu kama kisa cha Ashabul Janna. Ashabul Janna, yani wamiliki wa bustani au wenye bustani au wenye konde au wenye shamba, watu wa shamba. Yani kulikuwa kuna shamba lina watu wake. Hawa watu walifanya mambo ambayo Qur'ani imetuletea na kutuwekea wazi kama funzo kwa watu watakaokuwa na tabia kama za Ashabul Janna. Na hivi visa ambavyo vimesimuliwa na tunavyovisimuliwa sasa hivi, kama tulivyotangulia kusema, lengo lake kubwa, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia laqad kana fi qasasihim ibra liulil albab, ndani ya visa vyao kuna mafunzo, kuna mazingatio, lakini kwa wenye kutumia akili zao vizuri. Kwa hiyo hili ndio lengo pekee ambalo linatufanya nasi tunatoa visa hivi ili watu wajifunze. Na bila shaka miongoni mwa njia bora, methodology au anwaa za kupeleka somo likafahamika vizuri ni kulisomesha kwa njia ya kisa na mifano mbalimbali, na ndiyo aliyotumia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi sana katika Qur'anul Karim. Fama hiya qissatu ashabil janna? Ni kipi hicho kisa cha ashabul janna? Khalik mai. Airuni adhanan saghiyatan wa quluban wa'iyatan linastami'a ila hadhihi alqissa. Anasema niazimeni masikio yenu na nyoyo zenu ziwe hadhir ili tupate kusikia kisa cha ashabul janna, ilikuwaje, ikaishiaje, na tunapata mafunzo gani ndani yake, ili nasi kama wametajwa kwa vizuri tuige. Fatashabbahu fa in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bilkirami falahu. Tumeambiwa hivi, jifananisheni na mambo mazuri, jifananisheni na watu wazuri, hata kama hamtokuwa kama wao. Inna tashabbuha bilkirami falahun, hakika kujifananisha na watu bora, wakarimu, wazuri ndio njia miongoni mwa njia za kufaulu. Kwa hiyo tunataka kujua, je, ashabul janna wamefanya nini? Je, walikuwa bora? Je, wana mambo ya kuigwa? Je, wametufunza nini? Je, Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa nini kikachukua umuhimu kisa hiki mpaka kikatajwa? Utakwenda kukikuta katika Suratul Qalam, yani Nun wal qalami wama yasturun. Kisa hiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaanza kukisimulia kwa kumsimulia Bwana Mtume Muhammad juu ya mitihani ambayo Allah amewapa Makuraishi wa Makka. Kwa nini Makuraishi wa Makka? Na wana mitihani gani?
Na kuna nini kwa Makuraishi wa Makka? Bila shaka miongoni mwa watu walioneemeshwa ni Makuraishi wa Makka. Neema ya kwanza kwamba ametolewa mtume kutoka katika mishipa yao ya damu na nafsi zao, katika kabila lao, katika watu wao, akachaguliwa mtu akawa mtume miongoni mwao, na wala si mtume wa kawaida, akramur rusul, mtume ambaye ni mtume aliyekuwa nambari moja katika ubora wake. Faqa an-nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin wa lam yudanuhu fi ilmin wala karamin Muhammadun sayyidul kaunaini wathaqalaini walfariqaini min urbin wa min ajami. Angalia ranki yake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, angalia level yake, angalia cheo chake Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Habibullah. Kwa hiyo mtume aliyeletwa, laqad manna Allahu alaikum idh ba'atha fikum rasulan min anfusikum yatlu, favor tuliyofanyiwa. Lakini Makuraishi hususan pale aliposema Allahu subhanahu wa ta'ala, bismillahir rahmanir rahim, liilafi quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Undhuru ila hadhihi an-ni'am allati sakabaha Allahu alayhim. Angalia neema hizo ambazo Allah anazimiminia kwa watu hawa Makuraish, kuwasahilishia safari zao, kuwaletea peace, amani, hawana hofu, kuwalisha na kuwapa riziki baada ya kuwa na njaa. Neema jasima Mwenyezi Mungu amewamiminia akawapa. Sasa lakini je, neema unapopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, unajua thamani yake na unajua kwamba Allah anataka angalau uishukurie neema hiyo, angalau uitumie vyema neema hiyo. Lakini Quraish waliikabili neema ya Mwenyezi Mungu kwa juhudi na inadi na kufran, hawakushukuru wala hawakuipokea inavyopaswa, wala hakupendezewa Mwenyezi Mungu na jinsi walivyoikabili neema yake. Basi Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, inna balawnahum kama balawna ashabal janna idh aqsamu la yasrimunnaha musbihin wala yastathnun fatafa alayha ta'ifun min rabbika wa hum naimun فأصبحت كالصريم فتنادوا مصبحين أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين فانطلقوا وهم يتخافتون ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين فانطلقوا وهم يتخافتون فلما رأوها قالوا إنا لضالون بل نحن محرومون. قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا تسبحون قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين. فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها إنا إلى ربنا راغبون. كذلك العذاب ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون.
Aya zimeanza kwa kusema inna balawnahum kama balawna ashabal janna, hakika tumewaonja na kuwapa mitihani Makuraishi wa Makka kama tulivyowaonja na kuwapa mitihani watu wa shamba, watu wenye bustani, watu wenye konde. Watu wenye shamba hili tuliwapa mitihani gani? Mitihani ya Makuraishi na neema tulizowapa tumezitaja katika mwanzo wa bidaya ya kisa chetu. Lakini watu wa bustani tuliwapa mitihani gani? Anasema kulikuwa na mtu Yemen, meli 6 kufika katika jiji la Sanaa. Kulikuwa na bustani kubwa au shamba kubwa la bwana mmoja mwenyewe akilima, na lilikuwa likitoa mazao vizuri sana. Huyu bwana alikuwa mcha Mungu kiasi kwamba alikuwa akichunga ile wa fi amwalihim haqqun ma'lum lisaili wal mahrum, alikuwa akichunga hiyo. Kuna watu katika mali zao wametenga mfuko, wametenga fungu maalum la watu maalum wenye kuomba au ambaye haombi, anajizuia na kuomba, lakini anajulikana kwamba hali yake huyu mtu ni muhitaji. Wote hawa walikuwa na sehemu yao katika shamba la huyu bwana. Shamba hili alikuwa wakati anaazimia kwenda kuchuma au kuvuna mazao yake, tayari alikuwa anawaekea wale ambao wenyewe wameshazoea kwamba kuna haki yao katika shamba la bwana fulani, na walikuwa wanajua ikifika tu wakati utawaona wenyewe wanakuja, wanajipanga vizuri, wanapewa haki zao, wanafurahi, wanaondoka. Na watu mahitaji, unapokuwa umewazoesha kuwafanyia jambo, wala huna haja wewe ya kuwapigia ya mgambo. Kifika siku fulani ambayo wewe umewazoesha, wenyewe utawaona wamefika. Na usipolifanya jambo lile la kawaida, wao wanakuuliza, vipi mwana, hakuna kama mwaka jana, namna hii na hii. Sasa hawa watu walikuwa wameshazoea kwamba bustani la bwana fulani kuna haki zetu pale tunapewa kila mwaka au kila ukifika wakati wa mavuno, bila ya kuomba wala kusukumana, mwenyewe unakwenda unachukua. Alhamdulillah, hali kama hizi zipo leo. Kuna mabwana katika mali zao kuna mifuko mbalimbali. Niliwahi kwenda kwa bwana mmoja ambaye ni mtu wangu, sahibu yangu wa karibu, kwenda kumweleza baadhi ya changamoto fulani katika jamii ya Kiislamu. Basi akamwambia meneja wake, e bwana, haya mambo haya tuliyozungumziwa hapa, naangalia katika mfuko wa jambo moja mbili tatu yatatue matatizo hayo. Kuna mfuko wa mambo hayo, ndo kama hivyo maana. Na usikubali wewe Muislamu katika kipato chako chote unachopata, hata kama ni mshahara wako, usikubali kutumia chote bila kumpa Allah Subhanahu wa Ta'ala chochote. Jipangie. Hata we kijana wa Kiislamu unayenisikia, unafanya kazi, labda umeajiriwa, unalipwa milioni 1, unalipwa 500,000, mega katika mshahara wako, toa huu ni matumizi yangu na familia yangu na watoto wangu na watu wangu, lakini hiki hapa ni mfuko maalum kitakwenda kusaidia masomo ya dini ya Kiislamu katika madrasa fulani. Hiki hapa kitakwenda kusaidia muadhini anayeadhini katika msikiti fulani. Hiki hapa kitakwenda kuwalipia watoto wasiojiweza katika malipo ya shule zao. Hiki hapa kitakwenda, kuna mama pale ana mayatima, mumewe amefariki, amemwachia mayatima, kitakwenda kuwasaidia. Hiki hapa kitakwenda kuwasaidia wajane fulani tunawaona hapa, waume zao walifariki katika meli ya MV Spice. Hiki hapa, yani jipangie, usikubali kutumia kila kitu eti bila ya kupanga mipango yoyote. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, ana wakafilu lyatim kahatain, mimi na mwenye kumlea yatima tutakuwa kama hivi.
Kesho. Kahataini, yani akaonyesha vidole vyake viwili, alwusta wasababa, kama hivi siku ya Kiyama peponi, daraja yako karibu, jirani yako Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini leo kuna watu wana mipesa wanafanyia ufuska, kuna watu wana mipesa inapotea bure, hawaifanyii kitu chochote kwa ajili ya mustakbali wao, hawana mashrui project yoyote ya kutajika katika kheri. La, Allah anasema wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, katika jambo la kheri washindane wenye kushindana. Mwenzangu nimeona pale kajenga madrasa, mimi nitajenga hospitali. Mwenzangu pale kajenga msikiti, mimi nitawalipa wenye kuamirisha msikiti ule. Mwenzangu nimeona pale kajenga msikiti, mimi nitapeleka busati na sajada carpet katika msikiti ule. Mimi nimeona anawalea mayatima, mimi nitawaangalia wajane. Mimi nimeona ameangalia tahfizi al-Quran, mimi nitaangalia wanaosomesha. Mimi, kila mmoja ajigawe, ajipeleke katika pahali ambapo tunasaidiana. Tunahitaji, ndugu zangu, dini hii ni yetu sote, sote tunapaswa kuchangia katika kuipeleka dini mbele kwa kile ambacho sisi tumeruzukiwa, na hatuwezi kuipeleka mbele dini kwa ufukara na ujinga. Bililmi walmali yabni nnasu mulkahum lam yubna mulkun ala aljahli waliqlali. Kwa elimu na mali ndipo watu watajenga ufalme wao. Elimu na mali ndio dola itasimama, itajengwa vizuri, itakuwa na watu wenye wai, watu ambao thinking capacity yao iko high, watu wana aim haya, kwa sababu ya elimu na mali. Turudi katika ashabul janna, tusije tukapotea njia. Inna balawnahum kama balawna ashabal janna, sisi tumewapa mitihani hao akina nani? Makuraish. Kama balawna, kama tulivyowapa mitihani na kuwaonja na kuwajaribu watu wa bustani. Idha aqsamu, pale walipoapa, la yasrimunnaha musbihin, watakwenda kulivuna shamba lao asubuhi na mapema, ili wale waliozoeshwa kuja kuchukua vya bure kama katika fikra zao wakidhania, wasipate kitu tena baada ya leo. Mata kana dhalika kadhalika. Kwa nini waliazimia hayo? Huyu baba ambaye alikuwa ndo mwenye bustani hili, baada ya kwamba amewazoesha mafukara wa Mungu, maskini wa Mungu, wenye mahitaji kuja kuchukua haki zao kila wakati wa mavuno ulipofika, huyu baba alikufa. Baada ya kufa sasa bustani au shamba likaangukia katika mikono ya watoto ambao ndo warithi wa huyu baba. Hapa sasa amaliyati na shatati za shamba lile zikawa na director mpya, zikachukua mkondo mwingine ambao sio ule wa kawaida uliokuwa umezolekana na maskini wa Mungu. Baba akajifia, akaondoka katika ulimwengu, akaondoka na ukarimu wake, akaondoka na takwa yake, akaondoka na himma yake. Wakabakia watoto. Watoto wakakaa bunge. Kama unavyojua bwana, baba alikuwa amewazoesha hawa watu wanakuja kuchukua tu mali. Sasa hivi bwana, mali hii sisi wenyewe haitutoshi. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba wakati wa mavuno umefika, alla yadkhulannaha alyawma alaykum miskin, asije akaingia hata fukara mmoja, maskini mmoja, akanyosha mkono wake hapa akataka kitu, asipewe mtu. Itabidi tutumie wenyewe na watoto wetu na wake zetu. Ehe, haya mambo huwa yanatokea sana, na pengine hapa ninapozungumza hapa zipo familia ambayo tayari zinafanya kama haya kuhusu hukuk ambazo baba yao walikuwa wamewazoesha maskini wa Mungu, lakini walipokuja wao sasa kuhodhi, wakawa wanaziendesha wao masana zile, kampani zile, kata kila kitu, kata kila kitu. Hapa kuna listi hapa tunaona bwana fulani amtoe, bwana fulani mtoe, bwana fulani mtoe, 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 kata, wote wanakuwa slash, wote Wanakatwa. Akija yule bwana alojizoea kuchukua, anaambia hamna bwana, hamna, mwaka huu hamna, mwenyewe kishakufa na kile kitu kimekufa. Anaondoka pale, machozi yanamtoka akiwa mwenyewe. Unajua hawa watu wanakuwa wameshajipangia budget. Anakaa anasema tarehe fulani bwana fulani kuna kitu atanipa, kwa hiyo nitapanga hiki nitakachopata, nitamsomesha mtoto wangu, nitakwenda kumlipia. Maana kikishaika matumaini pale. Sasa anapokwenda akaambiwa maneno kama hayo, bwana haya mimi siyafanyi, alikuwa akiyafanya yule, ujinga huu mimi sifanyi, katafute kazi ufanye. Anarudi akiwa basi, japo kama hapati apate maneno mazuri. Naam, kalimatu tayyiba, neno zuri tumeambiwa, wal kalimatu tayyiba sadaqa. Na hata neno zuri nalo pia ni sadaqa pia, achilia mbali ile pesa au mazao au kitu chochote, lakini neno nalo qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adha. Katika aya nyingine Allah anasema ile kumwambia mtu maneno mazuri nayo ni sadaka inayoshinda ile sadaka yenyewe yenye masimbulizi. Ile kofia niliyokupa ndio huvai tu nakuja hivi hivi bwana, nimekupa bure. Ile kanzu ile ukawa unamsimulia mtu baada ya kumpa, basi lile neno zuri utakalomwambia mtu hata kama hukumpa kitu, lile ni bora kuliko sadaka za masimbulizi. Inna balawnahum kama balawna ashabal janna. Watoto baba yao walipokufa wakakaa kikao, wakasema jamani, utamaduni huu, desturi hii, sunna hii au mwendo huu aliokuwa akiufanya baba yetu, baba hakuwa sahihi. Takuwaje anatoa toa mali tu na sisi wenyewe tupo? Kwa hiyo tumiliki wenyewe kila kitu chetu, asipate kitu mtu. Sasa tufanye nini? Na watu washazoea. Sema la kufanya asubuhi na mapema, watu ndo kwanza wako vitandani mwao, sisi tuchomoke, twendeni zetu shambani tukalichume na kulivuna shamba lote, tutoweke na mazao yetu. Wale wakija ile time yao ya kawaida, wakifika watakuta shamba limeshavunwa, hakuna kitu, na wenyewe tumeshaondoka. Watamtafuta nani? Yule mkubwa wao akamwambia, jamani, lakini mzee, si mnajua alikuwa anafanya hivi vitu, hii ni kama wasia au hii ni njia, ni mafunzo ametuonyesha baba. Jamani, labda wawili watatu basi, kuna marafiki, yani kauli kama hizo. Anawakanya na wakamata mikono ndugu zake kwamba tusifanyeni hivi, sio sawa hivi. Lakini yeye mmoja, inasemekana walikuwa zaidi ya watatu au walikuwa watatu wakamshinda nguvu mwenzao, au walikuwa watano kama ilivyokuja katika riwayat mbalimbali. Mkubwa wao alikuwa na akili kidogo akawakataza, lakini wakamshinda nguvu. Fantalaqu wa hum yatakhafatun. Asubuhi walipoamka sasa, wakadauka wakarauka asubuhi na mapema, huku wakinong'onezana. Yatakhafatuna yani yatanajaun, pole pole, fungua pole pole, kitu kama hicho. Yani wale waliokuwa majirani zao wasije wakasikia kunaendelea nini. Yatakhafatun, siri. Inna balawnahum kama balawna ashabal jannati idh aqsamu la yasrimunnaha musbihin wala yastathnun. Tumewaonja kama tulivyowaonja watu wa bustani muda walipoapa, aqsamu la yasrimunnaha musbihin, watakwenda kulivuna shamba lile wakati wa asubuhi mapema. Wala yastathnun, wala yastathnun, yani wala hawakumvua yeyote katika mafukara na maskini, yani hawakusema wote watakosa isipokuwa fulani fulani fulani, ndio istithna. Na katika riwaya, katika maana nyingine ndio istithna. Wala yastathnun, yani wala hawakusema insha Allah. Unaona hapo eh? Yani Walisema tutakwenda kulivuna kesho asubuhi. La yastathnun, hawakusema insha Allah, Mungu akipenda tukiamka salama tutakwenda kufanya hivyo. Maana nyingine la yastathnun, hatumpi yoyote katika mafukara ila fulani na fulani na fulani, kwa kuwa wao ni masahiba zake baba na majirani zetu, basi tutawapa. Hakufanya pia hivyo. Wala yastathnun. Madha kana dhalika kadhalik, kaifa asbahat alhadiqa au aljanna, ilipambaukiwaje usiku walivyolala na mambo yaliyotokea na nia yao hii walionuia ambayo Mwenyezi Mungu ameshaijua kabla hawajanuia, ilisababisha nini katika shamba lao lile? Allah anasema fatafa alaiha taifun min rabbika wa hum naimun. Fatafa alaiha taifun min rabbika wa hum naimun. Siku walipokuwa wameazimia kwamba asubuhi yetu tutakwenda kufanya moja mbili tatu, shamba likazungukiwa na chenye kuzunguka, yani likapitiwa na jambo, adhab, destruction, likavamiwa shamba hili. Tafa alaiha taifu min rabbik, adhabu, balaa kutoka kwa Mola wako ikaivamia shamba. Wahum naimun, hali ya kwamba wenyewe wamelala. Hiyo asubuhi hiyo haijafika, usiku wake. Maazimio yao jinsi yalivyokuwa mabaya, wanataka kufanya mambo ambayo baba yao hakuhusia, kuwanyima watu haki zao ambazo zinapitia katika mikono yao. Arzaqul ibadi tajri ala aidi libad, anazipitisha Allah riziki za waja katika mikono ya waja wengine. Allah subhanahu wa ta'ala kwa nia zao walizokuwa nazo mbaya za kuwanyima maskini wa Mungu akalichoma. Fadumirat aljanna, likapigwa shamba usiku, kaja kitu kikaunguza. Fa asbahat kassarim, shamba lote likawa kama lilovunwa au likawa kama usiku, namna linavyotisha, jivu, majivu kila pahala, kiza, hakuna kitu, matunda yote, kila kitu hakuna. Kasarim, wanasema mufassirun, hili lilikuwa na shamba la mizabibu, watu wakifika pale tu wanavuniwa, wanapewa, wanapewa na fa asbahat kasarim fatanadau musbihin, wakaitana asubuhi sasa anighdu ala harthikum in kuntum sarimin, haya twendeni mapema katika shamba letu tukaone tutavuna nini tutakacho. Fantalaqu wa hum yatakhafatun fatafa alaiha taifun min rabbika wa hum naimuna faasbahat kassarim fatanadaw musbihin anighdu ala harthikum in kuntum sarimin fantalaqu wa hum yatakhafatun, wakaondoka huku wanazungumza pole pole kwa siri ili watu wasipate kusikia. Alla yadkhulannaha alyawma alaykum miskin, asiingie mtu hapo leo. Waghadau ala hardin qadirin falamma raauha qalu inna ladallun. Asiingie mtu hapa, tunakava kila kona. Wakaingia kwenye bustani lao, walipofika tu wakiingiza mguu wanasema tumepotea njia, tumepotea njia jamani, silo ili shamba letu, mbona kuko hivi, tumepotea, sipo hapa. Qalu inna ladallun. Angalia aya zinavyoeleza ndugu yangu Muislamu, zisome tena mara nyingine. Inna balawnahum kama balawna ashabal janna idh aqsamu layasrimunnaha musbihin wala yastathnun fatafa alayha taifun min rabbika wahum naimun faasbahat kassarim fatanadaw musbihin an ighdu ala harthikum in kuntum sarimin fantalaqu wahum yatakhafatun alla yadkhulannaha alyawma alaykum miskin waghadaw ala hardin qadirin falamma raauha qalu inna ladallun.
Walipoliona tumepotea, kumbe hawajapotea, ndilo shamba. Lakini taghayyarat maalimuha dumirat aljanna tafa alaiha taifu min rabbik wa hum naimun fa asbahat kasari, likapambaukiwa shamba kama lilovunwa, hakuna kitu, kama liloungua, kama lilopigwa moto. Kalaili albahim, usiku wa kiza limefanana na usiku, hakuna kitu. Wakasema tumepotea. Wengine wanasema hapana, hatujapotea, ndilo hili. Inna ladhalun, amana no, bal nahnu mahrumun hatujapotea. Mwenyezi Mungu kwa nia zetu tulizokuwa nazo chafu za kutaka kuwanyima wenzetu masikini wa Mungu riziki, Mungu ametunyima sisi. Bal nahnu mahrumuna rizqa. Na hapa ndio wakachukua wanachuoni istinbat kwamba binadamu anaweza akanyimwa riziki kutokamana na nia mbaya aliyokuwa nayo katika kifua chake na moyo wake ya kuazimia kufanya mabaya. Kile ulichokuwa upewe ukanyimwa kutokamana na yale uliyokuwa nayo katika kifua chako. Angalia hawa, madha admaru fi qulubihim wa kaifa jazahum Allahu bima admaru bi, vipi walikuwa katika nyoyo zao, nini lengo lilokuwa nalo na nini ikawa malipo yake? Hapana, hatujapotea. Bal nahnu mahrumun. Qala awsatuhum aqaluhum, kasema yule mwenye akili wao au mbora wao, awsat yani adaluhum, au mtu alokuwa katika ukubwa wa mawazo, yule alikuwa akiwakanyakanya yule kwamba jamani, msifanye hivyo. Qala awsatuhum alam aqul lakum laula tusabbihun, je, si niliwaambia nyinyi kwa nini tusimsabihi Mwenyezi Mungu? Yani tusifanye mazuri. Kwa nini tusimkumbuke Allah? Kwa nini tusimweke mbele Allah? Naona Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini sisi tunafanya haya? Si nimekuambieni, lakini nyinyi. Qalu subhana rabbina, walipoambia si nilikwambieni kwa nini tusimsabihi Allah? Kumsabihi Mwenyezi Mungu ni kwa vitendo vizuri, akhlaq nzuri, amali nzuri, maisha uishi according to law, sharia ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha. Walipokumbushwa yale wakasema qalu subhana rabbina inna kunna dhalimin, umetakasika Mola wetu na kila ubaya, hakika sisi tumedhulumu nafsi zetu. Hapo ndio wakaanza kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa lakini sasa itafaa nini? Je, kusema subhanallah? Je, kusema insha Allah? Kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala wakati kile kitu kimesha kitarudi? Wala yastathnun, hakusema insha Allah, hakusema. Sasa hapa wanasema subhana rabbina, haya tunamkumbuka Mola wetu. Hiki ni sawa na kile kisa cha yule bwana alionekana kwa madaha anateremka zake marikiti, anakwenda sokoni. Wakamuuliza mnaenda wapi? Akamwambia ila suq liyashtaria baqara, anaenda kununua ng'ombe. Akamuuliza sema insha Allah, usiseme tunaenda kununua ng'ombe bwana. Akasema walimadha aqulu insha Allah, alfulus fi jaybi walbaqaru fi suqi kathir, mimi pesa nazo za kununua na ng'ombe wapo umewaona sokoni. Sasa insha Allah itafanya nini hapa? Ingekuwa sina pesa na ingelikuwa hao ng'ombe hawapo, niseme insha Allah, lakini hela nazo zimejaa mfukoni, alafu ng'ombe wapo. Hasa nikisema nisiseme ina maana gani hapo insha Allah? Bwana, sema insha Allah. Akasema niacheni bwana. Akashuka zake sokoni. Wakati ameonana na muuza ng'ombe na negotiate bei, kaja kibaka nyuma akaiba fuko lile la pesa ambalo mwenyewe alikuwa nazo mfukoni. Alipoambiwa bei ya ng'ombe, akitia mkono mfukoni hakuna kitu. Bwana vipi? Kanishinda ng'ombe huyo. Akarudi nyumbani akiwa mnyonge kabisa. Wale waliomwambia sema inshallah wanamuuliza mbona hukununua ng'ombe?
Lima lam tashtari baqara, mbona hukununua? Limadha lam tashtari albaqara, huyo ng'ombe mbona hujamnunua? Anasema laqad suriqa an-nuqudu insha Allah, pesa zimeibiwa insha Allah. Sasa kishaibiwa ndo anasema insha Allah. Tukaona umuhimu wake ile insha Allah. Sasa hivi anaisema na pesa zenyewe zishaibiwa, amesurika nuqudu insha Allah, pesa zimeibiwa insha Allah. La, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan illa an yasha Allah wadhkur rabbaka idha nasit. Nasema usiseme nitafanya chochote kesho bila kusema Mungu akipenda. Na sisi Waislamu ndo tunafanya insha Allah, kitu chochote insha Allah, lianna al-a'mara kullaha biyadillah, umri kaumiliki mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala, na mauti huja ghafula na wala hayana muhula, mara huwa la haula, ameiaga dunia. Mara fulani watu tulikuwa naye, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Haya ndio mambo ambayo tunaambizana na mafunzo tunayoyapata katika kisa cha ashabul aljanna. Fantalaqu wa hum yatakhafatun, wanazungumza kwa siri, wanazungumza kwa kunong'ona, wasije maskini wa Mungu wakasikia. Natija haya yote, ma ghana anhum shay'a falamma ra'awha qalu inna ladalluna bal nahnu mahrumun. Qala awsatuhum alam aqul lakum laula tusabbihun qalu subhana rabbina inna kunna zalimin. Faaqbala ba'dhuhum ala ba'dhin yatalawamun qalu ya waylana inna kunna taghin asa rabbuna an yubdilana khayran minha inna ila rabbina raghibun. Kadhalika al'adhab wala 'adhabu al-akhirati akbar law kanu ya'lamun. Wanasema wakakabiliana wao kwa wao, wakawa wanalaumiana. Aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatalawam, wewe ndo ulioanzisha ajenda hii ya kuwanyima watu. Nyinyi wenyewe ndo mlisema riziki mnaopata haiwatoshini, wewe ndo ulokuja na idea huu. Yatalawamun, aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatalawamun, wakawa wanalaumiana. Wakasema sasa, wakarudi. Angalia sasa kitu kizuri walichokifanya hapa, qalu ya wailana inna kunna taghin, hasara yetu, ole wetu, ya Rab tusamehe, tunarudi kwako, hakika sisi tumechupa mipaka. Taghin, tumechupa, tumepitiliza, tumefanya ubakhili, tumechupa mipaka. Ndugu yangu, ikiwa unajua kwamba babako alikuwa na mambo fulani anayafanya ya kheri, yaendeleze hata hakifa. Hii ni moja katika njia za silatur rahim, ni moja katika aina za kumfanyia wema mzazi. Saidina Abdullah ibn Umar siku moja alionekana anashuka katika ngamia wake, anambusu, anamkamata mzee kwa unyenyekevu na ihtiram, anavua kishali chake au kilemba chake, anamvisha yule mzee, alafu anampandisha juu ya ngamia wake, alafu anamkokota, anamkamata yule ngamia, yule mzee yuko juu pale. Akamuuliza, mbona unafanya haya yote? Huyu mzee nani kwani? Akawambia, huyu babu kana sahiban li Umar ibn al-Khattab, huyu mzee ni sahibi yake mkubwa alikuwa baba yangu Umar ibn al-Khattab. Na Umar kishakufa hapo, huyu ni rafiki ya mzee. Angalia, anamfanyia ihsani rafiki wa baba yake, anamfanyia ihsani na kumkirimu rafiki wa baba. Anajua kwamba Huko aliko katika ulimwengu wa barzakh, baba yake atafurahi sana, kwa sababu huku anawaunga rafiki zake. Kwa hiyo kumfanyia wema baba yako si lazima alikuwa hai, hata akifa, wale ndugu zake, rafiki zake, watu wake wa karibu, zile amali zake, ile kazi zake alizokuwa akifanya, zile sadaka zake alikuwa akitoa, zirithi wewe, endeleza, fanya yale mambo ya kheri alikuwa akiyafanya, yoyote ya kheri alikuwa anaendeleza, ni furaha. Sio baba bwana alikuwa mjinga, baba alikuwa mpumbavu, baba alikuwa hana akili, baba alikuwa anapenda sifa. Unamtukana mzee wako, unamuonesha kama alikuwa hana lolote. Wewe mtoto ndo umekuja umekuwa na akili kuliko wazazi wako. Tuwaenzini wazazi wetu kwa aina hiyo ya kufanya mema na mazuri. Faaqbala ba'dhum ala ba'dhin yatalawamun qalu ya wailana inna kunna taghin, tumechupa mipaka, Mola wetu tusamee. Asa rabbuna an yubdilana khairan minha, tunataraji kwa Mola wetu huenda akatubadilishia kheri kuliko hii aliotupa ya bustani hili, akatupa lingine. Inna ila rabbina raghibun, hakika sisi tunatubu, tunarudi kwa Mola wetu. Itakavyokuwa chembe ya imani ilikuwemo katika nyoyo zao, na wakaamua kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na makosa walioyatenda. Na wewe uliyekuwa na tabia kama hizi ukafanya kama haya yaliyofanywa, nafasi ya kurudi kwa Allah unayo, urudi kwa Allah. Allahu ta'ala anasema katika Quran, qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim udu ila Allah. Allah anasema kadhalika aladhab, hivyo ndivyo tunavyowapunish watu, tunavyowaadhibu, hivi ndivyo adhabu inavyokuja. Wala adhabu alakhirati akbaru law kanu ya'lamun. Na hiyo ni adhabu, mambo madogo tu ya dunia hayo, lakini adhabu ya akhira ni kubwa kuliko hiyo, kama hawa Makuraishi wangejua. Hapa ndo mwisho wa kisa chetu cha Ashabul Janna. Inshallah tutaonana tena katika kisa kingine miongoni mwa Qasasul Quran. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.